Wazazi na walezi wametakiwa kuwekeza kwenye elimu ya awali kwa watoto ili kuwajengea uwezo wa uelewa katika masuala mbalimbali, ikiwemo uwezo wa kufikiri, kushiriki masuala ya kijamii, kuimarisha afya na kuimarisha akili ya mtoto kwa ajili ya kuanza elimu ya msingi. Mrisho Mapeo ametuandalia taarifa.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa shule ya Brand Day Care and Nursery School iliyopo eneo la Kimele Mapinga wilayani Bagamoyo mkoani Pwani, mdhibiti mkuu wa ubora wa shule wilaya ya Bagamoyo Neema Mhondwa amesema serikali kwa sasa ina mtaala ulioboreshwa unaosisitiza watoto kupata elimu ya awali, hivyo ni muhimu wazazi kuzingatia. Aidha, katika uzinduzi huo ulioambatana na mahafali ya kwanza ya watoto wa nasari, Mhondwa ameupongeza uongozi wa shule hiyo kwa kuhakikisha inakuwa ni shule ya kwanza wilayani Bagamoyo iliyopata usajili kutoka Wizara ya Elimu. Hivyo amesisitiza wazazi kupeleka watoto kwenye shule zenye usajili na zinazotambulika.
Elimu ya awali ina umuhimu sana kwa watoto. Ina umuhimu sana kwa watoto. Kwanza inawajenga kiakili, yani katika maendeleo ya akili, kwa sababu mtoto anaanza kujengewa msingi wa kufikiri, anajengewa msingi wa kuanza kuelewa mambo, anajengewa msingi wa kuanza kuyaona maandishi, anajengewa msingi wa kuanza kuhesabu. Kwa hiyo ni elimu ya muhimu sana. Na si hivyo tu, elimu ya awali pia inamjenga mtoto kihisia. Anaanza kucontrol hisia zake, anaanza kujua jinsi ya kuweza kuishi na wenzake, na inamsaidia katika kijamii. Anaanza kujifunza kushirikiana. Si huko nyumbani yuko na wazazi na nini, lakini anapoanza hapa anaanza kujifunza kushirikiana na wenzake.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa Brand Day Care and Nursery School Brandina Bendera amesema ameamua kuanzisha shule na kufuata taratibu zote za kisheria ikiwemo kusajili kupitia Wizara ya Elimu, ambapo amehamasisha wazazi kupeleka watoto kwenye shule zilizosajiliwa.
Nashauri serikali, maoni yangu, wajitahidi sana katika hizi shule ambazo zinasajiliwa, yani ambazo zinaanza. Wengine unajua wanaanzisha shule, utakuta mtu kafungua kama frame. Umeona? Anafungua kama frame lakini hafuatiliwi, yani watoto wanakuwa hawako kwenye usalama. Huwezi kuweka frame tu ukafungua shule. Kwa hiyo nashauri sana serikali, wale wanaofuatilia mambo ya watoto sana sana wa daycare, waangalie hizi shule zetu. Je, zina kiwango cha kusajiliwa? Je, inafaa kufunguliwa shule? Ili mradi isiwe shule, inatakiwa hiyo shule ambayo inalenga watoto kwa ajili ya ulinzi na kutoa elimu bora. Maana matukio sasa hivi ni mengi sana. Utakuta mtoto labda katoka kafanywa hiki mara shule, kutokana na hali ya mazingira ya shule jinsi ilivyo.
Naye balozi wa shule hiyo Kumbuka Majaliwa maarufu kama Dr. Kumbuka ameupongeza uongozi wa shule hiyo kwa kuunga mkono juhudi za Rais Dr. Samia kwenye sekta ya elimu, ambapo ameitaka jamii kuiunga mkono shule hiyo iliyosajiliwa na Wizara ya Elimu kwa kupeleka watoto wao, huku akisisitiza kuwa urithi wa watoto ni elimu.
Naamini Blandina angeweza kukataa kuweka duka la podozi akasema nije na biashara kuuza nguo, lakini kwa nini elimu? Kwa sababu Mheshimiwa Rais ameweza kufanya vitu vikubwa sana kwenye sekta ya elimu. Sasa tunaona mambo yanavyokuwa yako mazuri. Kwa hiyo Blandina amepita mule mule ambapo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameweza kufanya mapinduzi makubwa kwenye sekta ya elimu. Kwa akasema kwa maana mimi nikija leo nije na shule, mmemsikia mgeni rasmi anazungumza hapa kwamba hii sio shule tu ya wale ambao watu wamekaa kijiweni, wamejiandaa watoto wanne watano. Shule ina mipango na mikakati, lakini pia inatambulika kisheria, inatambulika katika wizara, inatambulika katika ngazi za kiserikali.
Asante sana Mrisho Mapeo kwa taarifa hiyo. Mtazamaji wa TVE, hii ni taarifa habari. Mimi ni Kamila Mbwana. Tupate mapumziko mafupi. Tukirudi tutakuja kuzitazama habari za kimataifa.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Serikali ya Bashar al-Assad yaondolewa madarakani nchini Syria.